Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, of course ya bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Bernard Morrison, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga yadai mkataba wa Morrison Simba sio halali. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga imeweza kuibua upya utata mwingine wa mkataba wa mshambuliaji Bernard Morrison, wakidai hana mkataba halali na mabosi wake ambao ni klabu ya Simba. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema hayo kwa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na kuweza kueleza kuwa wakati klabu yao ikipokonywa haki ya umiliki wa Morrison, wamebaini mapungufu makubwa katika mkataba wa mchezaji huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Mwakalebela ambaye amekuja na nakala anayodai ni ya mkataba huo, ameweza kusema sehemu zote za mkataba huo zimesainiwa na mchezaji huyo pekee, hatua ambayo sio sahihi. Amesema katika mkataba huo pia hauna sehemu iliyosainiwa na kiongozi yoyote wa bodi ya Simba, lakini pia hauna saini ya ushahidi. Pia amesema katika kila nakala imesainiwa na Morrison pekee bila ya upande wa pili, hatua ambayo inaonyesha watani hao hawakuweza kuridhia mkataba huo. Nikinukuu taarifa inasema kwamba una mapungufu makubwa katika sehemu mbili, hakuwa na shahidi, lakini amesaini kwenye upande wake. CEO wa Simba hajasaini. Simba Sport Club haijaridhiwa mkataba wa Morrison kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imeweza kusaini mkataba wa Morrison. FIFA inatambua Morrison ni mchezaji wa Yanga. TMS ya FIFA inatambua Morrison mchezaji wa Yanga. Mkataba na Simba na Morrison una dosari, upande wa mchezaji umesainiwa bila shahidi, amesema makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela. Usajili wa Morrison kutoka Yanga kuibukia Simba umekuwa na sarakasi nyingi tangu awali, ambapo mwanzo kulikuwa na mvutano mkubwa kati ya mchezaji na mabosi wake wa Yanga. Yanga walikuwa wakieleza kuwa mchezaji huyo ana dili la miaka miwili, huku mchezaji huyo akieleza kuwa ana mkataba miezi 6 na uliweza kumalizika. Utata huo ulifanya swala hilo kutinga makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo kesi yake ilisikilizwa kwa muda wa siku 3 mfululizo na hukumu ilitolewa kwamba Morrison ni mchezaji huru kwa kuwa mkataba wake na Yanga ulikuwa na mapungufu. Kwa sasa limeibuka tena sakata hilo ambalo nalo linaeleza kuwa bado Bernard Morrison ana mkataba wake ndani ya Simba una mapungufu, muda ambao dirisha la usajili limefungwa na mchezaji huyo akiwa ameshacheza mechi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hadi sasa Simba imeweza kucheza michezo minne ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 10. Wakati huo huo klabu ya Yanga pia imeweza kujikusanyia pointi 10 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, wakiweza kushinda michezo mitatu na kuweza kutoa sare mchezo mmoja ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa ambapo uliweza kuwakutanisha na Tanzania Prisons, na Yanga waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya timu hiyo ambao sio wengine ni watoto wa Jangwani. Wakati huo huo, baada ya uongozi wa Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela kudai kuwa mkataba wa mchezaji wao wa zamani Bernard Morrison na mabosi wake wapya wa sasa Simba una mapungufu, uongozi wa Simba umeweza kutoa jibu la kimitindo, ambapo ofisa habari wa Simba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutupia ujumbe ukisindikizwa na picha ya Morrison akiwa na sign, ameandika kwamba acheni kuwaongopea washabiki wenu viongozi wa Yanga, wapeni majibu toka FIFA. Mlisema mnaenda huko kulalamika, je, mshaenda? Majibu yapoje? Mkataba kama una mapungufu wa kukamilika, nyie au Morrison anawahusu nini? Toka lini mmeanza kumwonea huruma au mnatogopa tarehe 18? Alimaliza kwa kuuliza swali hilo, ambapo Haji Manara aliweza kuambia Yanga waache kuongopea mashabiki wao kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye sio mwingine ni Bernard Morrison, ambapo ameweza kuzua sakata lipya na Manara yeye aliweza kumalizia kwa kusema kwamba mnaogopa tarehe 18 ambapo tarehe hiyo itaweza kuwakutanisha Yanga dhidi ya klabu ya Simba Sport Club. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia jumbe yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.